Naungana nao. Sasa hatutaki ule mpira wa kuchezea, yani ile ya kuchezea mpira ile. Sasa tunataka magoli. Tupige 7, tupige 8 alafu tuchezee mpira. Na kocha ametusikia, kocha ametuelewa. Kwa kesho kazi inaanza. Kesho shughuli inaanza. Ndio maana nikasema tuje tuwaambie tumerudi. Tutailinda timu hotelini. Kama uamini nenda leo. Tutalinda uwanja leo. Kama uamini njoo saa 1. Tutalinda uwanja kesho. Na sasa hivi tutajihami na kila jambo linalokuja mbele yetu. Tulirelax. Wenzetu wakapita hapo kutuhujumu. Sasa tumesema hujuma basi. Ndugu zangu, niwashukuru na niendelee kuhakikishia wananchi sisi tupo, tutaendelea kuwepo na tutakuwepo. Yanga ndiyo maisha yetu, Yanga ndiyo furaha yetu, Yanga ndiyo kila kitu kwetu. Kwa hiyo wasijali, waendelee kuwa na moyo na kuendelea kuamini uongozi wetu. Lakini la zaidi, jamani, kesho kuna surprise. Kesho sio mpira wa kuutazama kwenye TV, mpira wa kesho. Wala wewe usiulize, mpira wa kesho usiutazame kwenye TV, njoo tuutazame taifa. Na mimi nawaambia, sijawahi kuambia jambo waandishi alikutokea, nyewe ni mashahidi. Nilisema Simba tutamfunga, tukamfunga nje ndani. Watoto wa mjini wanajua. Kampa kampa tena ile ya Donald Ndombo Ngoma. Na mimi leo ndio nasema hapa, kuonewa basi. Waandishi andikeni, kuanzia mechi ya kesho ni kichapo. Ushindi mchache goli 4, goli 3. Huo ndio ushindi mchache. Ushindi mwingi, mpira mwingi, goli 9, goli 10, goli 11. Usigune. Kama mtu tulimpiga 7, tulimpiga 8, tatizo liko wapi? Password sinayo mimi. Sasa mtaki kuamini? Password nayo mimi na tumeleta password. Watu ambao hawaamini waje kesho waone burudani. Na najua wale wenzetu watakuwa wamekaa wanajiuliza huyu bwana vipi? Nimekuja. Na aje ajue mimi ni mkuu wa wilaya pia, awe na adabu. Akileta mdomo saa 48 zitamuhusu. Mara baada ya kusema hayo niwashukuru sana.